Mimi nataka niwaambie kuna wrong side, kuna bad side na wrong na good side ya Trump. Trump vile ameshaingia katika ameingia kuwa rais wa Kenya na ni rais wa US, sorry.
Wewe.
Trump yeye ni mbaguzi wa rangi. Number one. Trump sasa vile amesharudi US, watu wenye mlikuwa mmechukua US kama kuingia kwa bafu, I'm sorry. Trump tena wrong side tena good side yake tunaweza sema hivi. Trump atamaliza Illuminati. Maana ukiangalia Illuminati 90, 95, 95% ya US, unasikia?
Ona watu wamerogwa.
90, 95%, unaona? 95% ya US ni Maluminati. Au ni Maluminati. So kwa hivyo unakuja unapata Trump is a Christian. Na ndio unakuja unapata ile wakati Trump alitolewa kwa sababu yeye ni Christian. But I thank God kwa sababu amerudi amalize Illuminati. Hivi karibuni tumeona kwa mitandao vile Maluminati wameanikwa. So mi nasema hivi, Trump kwa upande mwingine atasaidia kumaliza Illuminati na upande mwingine atamaliza Waafrika, maana hatataka sura nyeusi kule ya Marekani. Unaona? So kwa hivyo kuna upande mzuri wa Trump na kuna upande baya wa Trump. Ile kitu naweza sema tena, mimi nikirudi ninataka kuongea kuhusu Kalonzo. Kalonzo ndio huyo anasema anataka kuwa president.
Yes.
Na mimi najiuliza, mnajua Kalonzo siasa yake imeisha kama bell bottom ya wakati wa Kenyatta.
True.
Kalonzo yeye imeisha kama bell bottom, unasikia? Na ukiona Kalonzo yeye Kalonzo yeye yuko ana campaign kwa mamedia. Sijaona Kalonzo akikuja hapa chini kwa mwananchi. Kalonzo ni dandia matri.
Four.
Wakati kumekuwa na mkutano wa Kikuyu, Kalonzo alienda kudandia mahali hajakuwa invited.
Article 001.
So Kalonzo tunamwangalia yeye ni watermelon, ni wa kupita katikati.
Swa.
Anafikiri ni 207 yenye alipita katikati ya Kibaki. My dear friend Kalonzo, wewe ni leader, but ile kitu yenye iko, wacha nikuambie.
Yes.
Saa hii wewe unasema unaweza mtoa Ruto. Nataka nikufananishe ni kama uchukue nyama ngumu upatie mapengo, ni kama mapengo uone kama atakula hiyo nyama. So Kalonzo, mimi nakwambia wewe ni kiongozi, but mimi nasema hivi, kiongozi ambaye anaweza saidia Ukambani, na huyo kiongozi mwingine ni Sonko. Maana ukiangalia Kalonzo yeye kama Raila yuko amsaidie, hakuna mahali Kalonzo ataenda. Na Kalonzo asidanganywe na watu wa Central.
Who is Kalonzo?
Central tunaona Central Waiguru ameshaamka, tunaona Ndindi Nyoro ameshaamka, tunaona tukiangalia wameshaamka. Unaona hawa viongozi wameamka kwa nini?
Number three.
Kwa sababu Central ni wale watu walidanganya hata Raila 202 nini 207 wakamdanganya ati watakuja kumweka president.
Number three.
So kwa hivyo mimi na kitu mimi nasema Kalonzo yeye mwenyewe alishaisha kisiasa, na hiyo alishaisha hiyo. Mimi nawaambia watu wa Ukambani, kama mnataka kiongozi si mwingine, kiongozi ni Sonko. Sonko yeye ndo anaweza kuwa kiongozi, anaweza mobilize watu wa Ukambani, anaweza kuja hapa mobilize watu huku. Sonko yeye ako na nguvu na Sonko ako na sauti.
Who is Sonko?
Na mimi nikiwarudisha kwa historia ya Sonko, Sonko alianza akiwa MP, Sonko akakuja akakuwa senator, Sonko ndio huyo ameingia amekuwa governor, and I believe time to come Sonko anaenda kuwa president wa Kenya.
Your pastor not cannot.
Na ningependelea kuongelea historia.
Anza tu fresh.
Thank you, Mr. Speaker. Mimi naitwa Franco wa Jacaranda na ningependelea kuongelea history ya Kalonzo. Naambia Kalonzo, hao watu wanakudanganya. Na vile unaendelea hivi, mimi naona tu Ruto atakubwaga. Na mimi naweza ambia Kalonzo, hakuna kitu yoyote umefanyia Wakamba hata Wakenya. Na vile unaendelea, naona ukienda nyumbani. Si ni wapi? Kitu ya Kalonzo amefanya maana ni kujengea Wakamba jela Ukambani.
Mukamba.
Na afadhali hata Mutua ako at least. Tunataka watu tunafanya kazi, hatutaki watu wanaenda huko kubweka. Na tunamngoja 2027.
Na 2027 tunajua ni Ruto. Kama usupport Ruto, shauri yako.
Napenda siku hizi watu wa media sana.
Na tuko hapa Jacaranda tunaambia Ruto, hata hii kiwanja tunataka utuletee affordable housing hapa hivi. Tujenge hapa.
Basi.
Vijana hawana kazi hapa. Tuletee kazi.
Wewe hauna kazi pia.
Usiende kubomoa huko Kware. Uje ujenge hii kiwanja.
Hapa Kenya, hapa.
Wewe ni mjinga wewe.
Hii kiwanja imekuwa hapo for over hizo serikali zote.
Mr. Speaker, swali.
Wewe
Wewe utaongea wapi? Hawa Kisii wanasema
Order, order.
Order.
Na kitu kingine ningependelea kusema, mimi natoka huko side ya Rongo kwa Pola Buor.
Ongea.
Niambia Pola Buor hiyo barabara imetoka Rongo University imeenda hadi Nyamarambe, tafadhali aijenge.
Iko kwa
Na nimeambia ningependa kwamba MCA
Ongea kwa mada bwana. Ongea nini?
Ametoka nje ya mada kwanza. Aenda akojoa alale.
Time is over.
Mbaya, toka
Na ningependa tena kuongelea historia ya Mr. Uhuru. Hiyo mkutano ameita Kasarani. Tungemwambia mambo yao iliisha. Na saa hii ni mambo ya nylon ndio wana rule. Na tunaambia Wasapere, tafadhali kaeni kando, acha wengine pia wa rule hii. Hatupendelei kuona kabila moja akiwa kwa kiti, na tunaambia Ruto kwamilia tu hapo hapo na tuko na wewe mbele nyuma, na wale wamtaki tafadhali,
Apeti Eti amevaa suti.
Ni Ruto 2027 tunaenda na yeye na ni RR Ruto Raila, Ruto Raila mpaka mwisho.
Kati hiyo huwezi post Mbona Peti amevaa suti dinda?
Wanalala kila mahali, kila mahali, kila mahali wanalala.
Waambie ukweli.
Uende wazimu wote ni wasomi. Wewe usapata mwenye ako normal ni mwenda wazimu. Ukweli si ukweli? Si ukweli? Mtu hawezi roga mwenye anasoma. Ninasikia hebu tuongee hiyo mada by the way. Si ni ukweli? Ma Ngaorea.
Ekai.
Mwesi machia.
Poka madho gimoro.
Modonjo kama.
Ndike wania ya.
How do you think 1 hour?
Spika andika kompo. Spika anaandika kompo.
Jaribu Nairobi hiyo boss.
Nataka baridi.
Si yule ni president. Sasa ni mtu wa mkono.
Andika composition.
Jaribu. Mtu wa mkono. Jaribu. Mutenda.
Spika anaandika kompo.
Jaribu Nairobi hiyo boss.
Nataka baridi.
Si yule ni president. Sasa ni mtu wa mkono.
Andika composition.
Jaribu. Mtu wa mkono. Jaribu. Mutenda.